وإمامنا سيدنا Muhammad صلى الله عليه وعلى آله وسلم. وبعد, tuna furaha kubwa na shauku ya kumpokea Alhabib Sayyid Jaafar bin Imam Arrahil Sheikh Muhammad Bin Shariff Said AlBeidh, ugeni tuliokuwa tukimsubiria kwa hamu kubwa, ugeni uliotoka katika nchi yetu ya jirani, nchi ya Kenya, akiwa anaambatana na msafara kutoka Shinyanga, kadhalika akiwa anaambatana na Al-Ustadh Muhammad Habuti, akiwa ameambatana na Ustadh Rashid Njuki na wageni wengineo. Nafikiri wenyewe ndio wanaojua zaidi, na wote hawa ni wageni wake, na shughuli hii ni shughuli yake, na yeye ndo anajua kwamba kifanyike nini wakati huu, sababu kiada huwa tukimpokea kwa samai. Baada ya samai wakienda kupata tabaruku, na baada ya tabaruku, baada ya salati al-asri, tukijumuika pamoja katika Masjid ya Nisa kwa ajili ya kuanza zefe. Kwa hiyo hivi sasa yeye inshallah taala tamsikiliza kwamba kifanyike nini katika wakati kama huu inshallah. Inshallah Saidi ametoa idhini kwamba samai ifanyike vile swala, kisha baada ya hapo tutamtaka inshallah azungumze. Ni shukrani kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutufikishia wageni wetu salama. Inshallah yale yaliyokusudiwa katika maulidi tuyapate na sisi inshallah.
Muhammad. Allahumma salli wa sallim alayhi.
أمرنا بالقسط عدل ببركة الهادي ختام الرسل أحمد الإمام المتقين الأبرار والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini samai tumesikiliza na nachelea Sayyid asije akasema ikiwa bila ikhtisari zaidi, je, tafsiri itakuwaje? Alhamdulillah, nitamani tukae masaa mawili matatu na Sayyidi kupata samai mbele yao, kusoma mbele yao, ili tuweze kupata baraka zake na baraka zao. Lakini kwa kuwa muda wetu ni mfinyu na yaliyokosoni ni mengi, tunamuomba Sayyid inshallah taala atufanyie dua, kisha atupe na ruhusa kwa ajili ya maandalizi ya zekre baada ya swala ya asr inshallah. Hapo inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ni nafasi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuelewe tu ya kwamba haya tunayofanya sisi sio waanzilishi. Waanzilishi walikuwa miaka na miaka na miaka, sisi tunawafuata wao, na itoshe kuwa ni hoja wale waliotangulia, kwa sababu walitushinda kila upande, walitushinda uchamungu, walitushinda imani, walitushinda ilmu, walitushinda kila walichojaliwa. Kwa hiyo hata hivi tunaye walituzidi, itoshe pia kuwa ni hoja kufanya jambo mbele ya mwanachuoni. Mmoja akawa anajaribu kuuliza, watu wengi wamehitilafiana katika baadhi ya masaili, lakini angalia shekhe wako analolifanya ndio madhhabi yake, na wewe ndio ufuate hapo hapo ile madhhabu yako, sio kama unafuata madhhab ambayo si yako, utakuwa umeenda kinyume. Kwa hiyo ilikuwa ni ishara tu ya mkono wa Saidi niseme japo kalima moja, kwa sababu ni wakati wa kujiandaa na zafa, na labda yeye mwenyewe Saidi yuko hapa anaweza akazungumza kidogo, ama ataashiria dua ama ataashiria nini, lakini kaashiria niseme kidogo. Na alhamdulillah ugeni huu ni mkubwa, na alhamdulillah nimeona vipenzi wangu wako hapa. Mwenyezi Mungu awape baraka nyingi. Lakini pia tuelewe ugeni huu ni ugeni mtukufu kutoka sehemu ya Malindi, wakijumuika pamoja na Sheikh Muhammad Abud kutoka Voi. Ni ugeni mkubwa sana ambao tutastafidi kwao, na alhamdulillah tangu miaka tunapokuja tumefaidika mengi, tangu walipoanza kuja mpaka wanapokuja na watakapoendelea kuja, basi tunaendelea kufaidika, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe baraka zao, na inshallah tuweze kuwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wengi waliokuwa wanataraji mengi, basi watakapoona nyuso hizi za wanachuoni itoshe kuwa kwamba yale yao mengi wanayotarajia yameshakuwa, kwa sababu tizama kwa mwaka wewe umesoma maulidi ngapi? Tizama kwa mwaka wewe umesoma maulidi ngapi? Lakini nilikuwa ninajaribu, na hili si nalisema kwa kuwa Said Jafar yuko hapa, hapana, nalisema kwa kuona Kwenye YouTube ya kwake mwenyewe Said Jafar anasoma maulidi 4 kwa siku, saa nyingine mpaka 6. Yaani kuna saa inasomwa saa 4 mpaka saa 6, kuna nyingine itasomwa adhuhuri mpaka saa 8 mpaka saa 9, kuna nyingine itasomwa alasiri mpaka magharibi, kuna nyingine itasomwa magharibi mpaka isha, kuna nyingine itasomwa baada ya isha mpaka saa 4. Ni maulidi zinafuatana hivi. Na ajabu mimi nikawa nashangaa zingine ni mbalimbali. Yaani anatoka sehemu anaenda sehemu. Yaani anasafirije pale, kuna kakipande pale. Kwa hiyo kwa uchache sana vijana tujitahidi sana kusoma maulidi. Kwa uchache sana tujitahidi sana kusoma maulidi nyingi. Hata mara nyingine mnapokuwa wanne watano kwenye chumba chenu, someni maulidi. Hata kuna saa nyingine mkajumuika kwenye nyumba ya shekhe wenu, chukueni vitabu someni maulidi. Zisomeni sana hizi maulidi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawabarikia. Na pia niwaambie tu kitu kimoja. Huwezi kupata kitu kikubwa kama hujaanza kidogo. Anza kidogo, kusanya maulidi nyingi, kisha utajaliwa utaenda zile kubwa. Kuna mtu anataka kwenda leo maulidi ya Tarimu au ya Hadhramaut, anatamani na mimi niende kwenye maulidi ya Habib Omar Salim bin Hafidh. Kuna mtu anatamani kwenda maulidi ya Lamu, lakini hawezi. Sasa hizi ndogo za umu zinakushinda, utaendaje kubwa? Anza hizi za umu kwanza, za Galapo zenyewe huwezi kuenda. Kwa hiyo ilikuwa tunaweka tu hichi sawa, ni ishara tu ya Saidi kama niseme, na sitaki kutawilisha kwa sababu ya kuwa kwamba Saidi amechoka na tangu ameamka swala alfajiri ameanza safari. Kwa hiyo tunataka pia kumpa nafasi kidogo pia ya yeye kujipumzisha tu kidogo, kisha tuingia katika zamu, na kama pia atasema chochote nafasi ni kwake. Wallahu waliyyu dhalik. Wassalamu alaykum.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Tumekusanyika hapa Galapo katika Masjid wa Nisa kwa Ustadh Shafi kwa lengo la kumtangaza Bwana Muhammad na kumsifu Bwana Muhammad na kumswalia Bwana Muhammad na kudhihirisha mahaba yetu kwa Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Samai kama hii inakuwa ni samai ya kukaribisha wageni, inakuwa pia ni kufuata zile ada za wazee za kuwa na samai kabla ya Maulid, na samai ndio Maulid na Maulid ni samai. Samai na Maulidi ni pumbao na uradi. Yani samai hupumbaza, Maulid hupumbaza, lakini ni uradi, lakini ni dua pia, kwa sababu sifa za Mtume zote huwa ni dua. Ndio Ahmad Shauki Vegas akasema, ma jitu baba kamadihan walakin daiya wa min almadihi tabarruun wa du'a. Asema sikuja mlango wako kukusifu mimi, bali nimekuja kuomba dua. Lakini katika hizo sifa hupatikana unyenyekevu na dua, na zitu kama hizi zimewekwa na wanazuoni wetu, mashehe zetu, kina Imam Ali bin Muhammad al-Habshi, kina Imam Sagaf na wengineo, kwa lengo lini? Lengo kubwa, kuna mambo fulani huwa wakiyapata katika hadhara kama hizi, huwa kuna madad, yani msaada, kuna siri fulani. Kawaida wanazuoni wetu wakitolewa na shida ama kasida, basi ndani ya shida, ndani ya kasida hupatikana madad, yani hupata ilmu. Hizi vitu kama hizi ndani yake kuna ilmu, na kuzifanya kama zitu kama hizi hutokea elimu. Pengine elimu haitokei katika hizi vitu hizi, lakini utakumbuka kwa jambo hili, itakuja samani, utakuja kupata elimu nyingine na fikra nyingine na mawazo mengine, yani huamsha, na ndio zitu zinazoongoza Siku hizi zenyewe ni dawa, siku hizi hata mara nyingine hazitaki wadhi, zenyewe ni wadhi tu hizi. Kad yafalu munshid ma la yafalu almurshid, kad yafalu almurshid. Mara nyingine yule mwenye kutoa kasida hufanya ma la yafalu almurshid, ambapo kwamba mwenye kuzungumza hafanyi anavyofanya munshid, huenda akaathiri zaidi kushinda murshid. Tofauti ya nuni na re, munshid, murshid. Murshid ni mwenye kuongoza watu, munshid ni mwenye kuimba kutoka kasida, anshada yunshid. Ndio hata yule mmoja yuko mpaka sasa Mahir, ambao ni mwimbaji maarufu na Sami, unajua wako Ulaya huko, wanatoa makasida zile za harusi, wanatoa za burda, wanene kasida zile, lengo lao ni dawa, kuwasilimisha watu. Watu wasema kasida ya Nabii salamu alayka, utaona Maula ya swali wasalam, utaona barakallahu alayka. Kumbe lengo lao ni kufanya nini? Ni kusilimisha watu, na watu usilimu ajabu kwa zile watu, kwa sababu hizi vitu huathiri zaidi kushinda maneno. Kina Habib Sharif Saidi wa kina Uganda, yale maulidi tu alikuwa akisilimisha watu, maulidi tu, sio maulidi sio. Tasoma maulidi watasilimu watu 50, watu 40, watu 30, yani zitakuwa zina taathiri. Kwa hivyo na samai pia ina taathiri, bali samai ni kitu kikubwa sana. Mtume aliulizwa, je, peponi kutakuwa na samai? Akasema itakuwepo peponi. Haya imetaja katika tafsiri al-Qurtubi. Na ukiangalia aya moja iliyoko katika sura Rum ambayo utaona imeeleza masala ya samai, famma alladhina amanu wa amilu salihat fahum fi rawdatin yuhbaruna, basi ama wale ambao kwamba waliamini na wakafanya mema, fahum, basi wao fi rawda. Hii ni rawda, ni mufrada, jamii yake ni riyadh. Rawda riyadh, yani wako katika bustani. Rawda ni bustani, bustani ni shamba. Hilo shamba wafanya nini? Yuhbaruna, wanaemeshwa, kama alivyosema kina Dhahak, kina Katada, kina Ibn Abbas, yuhbaruna, wanaemeshwa, hukirimiwa, hufurahishwa. Lakini wengine katika mufasirina, mmoja wake akiitwa Yahya bin Abi Kathir. Yahya bin Abi Kathir alisema yuhbaruna asamau fil janna, asema ni samai peponi. Kwa ndani ya pepo sisi tukijua samai, na peponi pia tutapijwa samai. Na wale wasiotaka samai wataangalia tena watapijwa nini sasa? Sisi tupijwa samai. Ndio Imam Abu Hanifa katika musnad yake asema inna lillahi rijala yadkhuluna jannata bidufufihim wa mazamihim, asema Mwenyezi Mungu ana watu wataingia peponi kwa kasba zao na madufu yao. Na ndio sisi wenye madufu, wenye kasba, masumari, kasba hizo. Imam Abu Hanifa hiyo yadkhuluna jannata. Sasa ikiingia nayo ndio zefe sasa. Kwa peponi utaingia na zefe. Ushakuja kule tena kuna samani. Basi utapiga samani. Je, wenye kutoa samani kina nani? Wanafunzi wa Nisa wa Hadramut wako wenye kutoa samani. Si ushatoa duniani utoshe upate wao kule. Na kwa mahuru aini atatoa samani. Kwa hiyo atatoa samani. Wako Israfili atasoma, watu watatumika. Kasba zitapigwa na nani? Kasba zitapigwa na miti. Ni miti ndio itakuwa kasba. Itakuwa miti itapiga kasba na miti itaitikia. Hii ni miti unaona ndio itakuwa kasba. Kwa hiyo tunaona asili ya kasba zilikuwa ni miti kama mfano mnyua vile. Lakini sasa kwa kuendelea tumepata kasba za plastiki. Lakini ukienda kule Hadramut utaona za kigongo kasba zile. Wale waimbaji wakubwa kina Umm Kulthum kina nani wapiga za kigongo zile. Kama mnyua mbuya ile.
Mianzi.
Mianzi. Mianzi. Hizo ndo kasba. Kwa samani kama alivyosema Al-Habib Said AlBadawi, saha qawlun inna as-samaa dawa'un jamil amradi fihi shifaa, lakin an-nafu inda ashabi dhawqi wa tibai salimati la khafa'u. Tena akasema kaendelea usikilu aqal ule akili mtu, kuna zitu zinaitwa mahwi na sahwi, zitu za tasawuf hizo, mahwi na sahwi, kufutika na kutopoka, kufutika na basi. Katika samai utakana mahwi na sahwi, yani watu katika samai wana wakadhibu wakahawako duniani.
Kisha muda sawa wakaja wakatopoka kwa hapa hapa duniani. Baba na samai kutoka wakarudi. Sah qawli, yani limesihi neno inna samaa dawao, samai ni dawa lijamila amradhi, kwa maradhi yote. Fihi shifa, ndani yake ni pozo. Samai bali ilikuwa ni dawa na ni pozo. Kuna tofauti ya dawa na pozo. Dawa za kutumia dawa usipone, lakini shifa ni pozo, utapona tu. Ndio Mwenyezi Mungu asema nazil min alqur'ani ma huwa, akusema ma huwa dawa. Ingekuwa ni Qur'ani mara nyingine haipozi, lakini shifa ni baada ya dawa, baada ya dawa ni shifa. Ile dawa ndio ileta shifa. Kwa hivyo shifa ni dawa ni jamii la maradhi, lakini nafu, lakini ile manufaa inda ashabi dhauqi, wale wenye test, wale wenye kuonja, wale ndio wataipata. Watibai salima, na tabia zilizosalimika, tabia ambayo kwamba ziko swafi, la khafa, hapana kufichika. Samai ni dawa. Alhabib Swaleh alikuwa akiwa mgonjwa, akiita wanafunzi akamwambia pigeni samai, akipiga samai upoa, akipiga tena kasema nini, nenda mtu ala safa, ndio kana Allah shafa, Mungu ampoze. Yaani Habib Swaleh akiwa mgonjwa aita wanafunzi wake, anambia pigeni samai. Akipigwa samai hutopoka, kwa sababu ile samai huondoa dhiki, na ugonjwa ni dhiki. Kwa hiyo ukishakuondoka dhiki ndio kupona. Utaona watu wakiwa wagonjwa wengine wana hospitali ya hali ya juu, hospitali makodisho, hospitali kwa ufuoni, hospitali za kula. Mtu mgonjwa umewekewa na TV, hata una wakati wa kuangalia TV, lakini utaangalia kwa kumbaa. Kwenda hospitali nyingine utakuwa kwa maspika waimba nyimbo. Yaani hizi kasida ni dawa. Wengine upozwa kwa kasida. Ndio kuna watu wapenda sana kasida, kwa sababu Waswahili wanasema kinachopenda moyo ni dawa. Kinachopenda moyo, yaani moyo wako ukipenda kitu ni dawa. Kuna wengine dawa yao mpaka muone mtu fulani ndio atapoa. Akishamuona basi atapoa. Lakini kama hajamuona hapo tena, hasa akiwa yule ampendaye, ashamuona mpendaye, kama namna alipokuwa Sayyidina Bakar. Sayyidina Bakar aliugua, Mtume akaenda, Mtume aliugua mwanzo, maradha alhabibu fautu famaritu min hadhar ilayhi, shufi alhabibu faadani fashufitu min hadhar ilayhi, maridha alhabibu fautu. Sayyidina Bakar sema Mtume alikuwa mgonjwa. Sayyidina Bakar afanya nini? Tena kamwangalia. Kwanza mwangalia, famaritu min hadhari alayhi, mtume mgonjwa, basi Sayyidina Bakar akarudi nyumbani na yeye ni mgonjwa. Ile kumwona kipenzi chake ni mgonjwa, naye akaugua. Tumswalie Mtume. Haya ndio mahabbatu sadiqa. Je, unao mahaba yao? Rafiki yako, kipenzi chako, mke wako augue na augue hata siku moja. Kama ni mke ameugua, afadhali afe naye, siamalizike naye. Tia sala tugonjwa nini? Utatamani hasa. Lakini yeye alifanya nini? Akapoa. Shufi alhabibu faadani, Mtume akapoa, akamwambia rafiki yako mgonjwa, maana watu angaliana. Wewe utakuwa na rafiki yako, mtu wako mgonjwa, hata wewe ni kumwangalia. Mtume akapoa. Alipopoa Mtume, mwanzo Mtume ni mgonjwa. Sayyidina Bakar kuangalia Mtume naye akaugua. Akaugua Sayyidina Bakar, Mtume akapona. Mtume akatoka sasa. Mwana Sayyidina Bakar. Sayyidina Bakar alipomwona Mtume tu alipoa hapo hapo. Tumsalie Mtume. Wajua kuna wakati mmoja Mtume alikuwa na kiu na Sayyidina Bakar na kiu. Basi alipokuja ile maji Sayyidina Bakar akamwambia Mtume anywe. Alipokuna Sayyidina Bakar, alipokuna Mtume maji, Sayyidina Bakar sema basi sitaki tena maji, nishashiba. Vile kipenzi changu ameshiba, basi mimi nimeshiba. Haya ndio mahabbatu sadiqa. Kwa hivyo samani ndio kitu ambacho kwamba na ndio mahala pake hapa. Anisa ndio mahali pa samani, kwa sababu Al-Habshi alikuwa na shamba akiita Anisa, na alikuwa mwenyewe akienda kupumbaa. Yaani wanafunzi wengi aliotoa ametoka katika shamba Anisa, akaenda shambani akaenda kuwasomesha. Maana shamba ni makini, ndio baridi pale, hakuna fujo, hakuna zahma. Kwa hivyo akaenda pale na akiwa na dhiki dhiki zake zote huenda Anisa. Hata lile kopo lake alilopewa na shekhe lake Abu Bakar bin Abdullah al-Attas, alipa kopo la maji, ndio kopo ndio ijaza, ile kopo ndio ikawa ijaza yake. Akamba tukua basi mwenye kahunisifu asa Abi Bakr akhadtu al-kas wala hatli bila asrar, yani ile kopo lenyewe likawa na siri, kopo la maji tu likawa na siri.
Siri kwa sababu shekhe lake liko likopo lake akampa yeye. Kule kumpa kopo amempa na siri zake. Mwingine kitu kipawa kina siri, basi akawa Alhabshi ile kopo. Hata Imam Rahib alikwenda na baadhi ya watu wakaenda wakanywa ile kopo ambao kwamba liko Anisa. Na akipata vita vingi, maana Alhabshi alipigwa vita sana, basi ile dhiki zikiingia akaenda zake shamba kule, akaenda kupumbaa. Unajua shamba hupumbaza ukiwa na dhiki. Ndio tukaona hata Habib Umar bin Ahmad bin Ismail alikuwa na shamba pia, akipeka wageni wake, zitabu zikimaliziwa shamba. Bwana Muhammad alikuwa yeye hana shamba, alikuwa akienda shamba la maswahaba. Mtume kwa siku zote baada ya asr, baada ya kutembelea wake zake, akaenda zake shamba mpaka kwa Abu Talha. Abu Talha alikuwa na Bairuha, alikuwa na shamba lake zuri, lina mito, lina zabibu, lina mtende, lina matunda, anafurahisha. Lakini Abu Talha aliposikia lan tanalu birra hata tunfiqu, hamipati pepo mpaka mtoe mnachokipenda. Kile ukitaka pepo toa unachokipenda, sio ukitaka pepo toa kile unachokichukia, kile unachokipenda. Na ndio masahaba walipata pepo. Sahaba wa Maanswari walipokuja Muhajiri, akamtu mwenye mke mzuri, humwambia Answari, mtu wa Maka, katika wake wako wawili unamtaka nani? Namtaka basi nimekuacha. Ule anayetakiwa na Answari akamwacha, akakaenda kisha akaolewa. Je, nani mwenye? Hebu mpende mtu aweza kumwambia kweli mke zako wawili kama mchague mtakaye hata siku moja. Waweza? Na kama mchague utakamwona mke mkule shakuwa mzee, mtu mzee vijana tena. Lakini kama mchague anayetaka kwa Bairuha Talha, Abu Talha kusikia lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna, hamuipati pepo mpaka mtoe mnachokipenda. Basi Abu Talha akamwambia Rasulullah, shamba langu hili nakusujulisha nitoa sadaka shamba lote tena, akampa Mtume. Lakini Mtume ni Mtume, si wewe. Wewe kumpa shamba, Mungu atakutia pepo zote saba utaingia wewe. Sasa shamba la bure, ukamwambia dua zote. Lakini Mtume alikataa shamba lake. Akamwambia wewe na jamaa zako, akamwambia na basi wape jamaa zako. Mtume shamba alipenda kwenda kila siku saa 10, akaambia wagawie watu wako. Bairuha likatoka likaenda kwa nani? Kwa family ya Abu Talha, kwa sababu lan tanalu birra hata tunfiqu, hamuipati pepo, hampati wema mpaka mtoe mnachokipenda. Kwa hivyo tumekuja samai kutabaruku na Anisa na kutabaruku kwa Alhabshi zamani, alhamdulillah mzuri, kasida zilikuwa mzuri na nashida zilikuwa mzuri, matwara yalikuja vizuri na vigoma, kila kitu kimekwenda. Watawafaka almaamul, samaita katawafuq almaamul, zinazotumiwa ziafikiana, hizi vitu zafikiana. Wewe sio unaweza tolewa kwa sababu baba, sio unaweza ogelea, unajua zimeundwa. Wewe sio unaweza juu juu, zimeundwa hizo ndio zikawa hivi. Kama zikuundwa zingelikuwa hivi, zingelikuwa vile. Maana kuja samai, sauti zikawa sauti za kizungu zile sauti za samai. Dwali ilikuwa huenda mashariki, gomo na magharibi. Mezani hakuna. Ikawa na mizana hapo kwa tena ikawa na mizana batil. Kwa hivyo hizo zina mizani, sauti zina mizani, kasba ndio utaona hapo mwisho wa kasba kubwa, mwisho wa kasba ndogo, ni mizani ya sauti, ni mizani ya kasida. Kasba hii itatoa sauti ya juu, kasba hii itatoa sauti ya chini. Hizi vitu zinaenda kwa mezani. Kwa hivyo asmauni faladhatul hawa sama, yani nisikizisheni ladha ya mapenzi ni samani. Wafadhu kula ma yumla alaykum ara, na mhifadhini kula ma yumla alaykum ara, kila siku ikipigwa kasba atakumhifadhi. Ya rai ni kasba, na ya rai ni kasba na kasba na kasba na nayo zote. Kwa hivyo mhifadhi kile ile kula ma yumla alaykum ya rai. Hii ndio kasida ya Al-Habshi. Kwa hivyo tumetabaruku, Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Inshallah kama tumekuja samai duniani na akhira pia tuje samai peponi pamoja na Mtume. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehma Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pia tunamshukuru Sayyid kwa kalima ambayo kwamba aliyotupa, tumestafidi mengi, na inshallah taala kila tukiwepo tutazidi kustafidi zaidi. Tunatarajia kustafidi tena zaidi wakati wa maulidi. Tutakapomaliza maulidi inshallah atachukua nafasi kubwa ya kuweza kuzungumza, lakini muda tuliokuwa nao baina ni madakika machache mpaka kuswaliwa sala al-asri.
Taala, lakini wengine inshallah watabakia hapa hapa msikitini. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.